Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo tena na MZEEE wa Kilinge hapa, simwachi, tuko bega kwa bega ili atufafanulie kidogo hapa. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment ili upate vitu vyake vingi hapa tu kwenye usajili wa timu yake. Na ionaje sasa hivi tangu watambulishe Clatous Chama mpaka leo Mwamba wa Lusaka, tunasubiria na tuna taarifa kwamba kuna chuma kitashuka saa 6 za usiku. Kwa hiyo mkae mkao kula. Vipi MZEE wa Kilinge?
Safi tu.
Habari hapo ulipo?
Hapa burudani, tunaendelea na burudani tu.
Ndio, tupe madini. Kunasikia kuna chuma kinashuka kwa hatujui chuma gani, na tangu mtambulishe Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama mpaka leo tunaona kimya. Hiki kishindo ni kishindo gani tunakisubiria saa 6?
Kwanza kitu kimoja ujue ndugu mwandishi, sisi hatuna pressure, hatuna haraka. Sisi timu tunayo. Umeelewa? Sisi timu tunayo na haijaondoka, kocha yule yule, timu ile ile, umeelewa, wachezaji wale wale, wachezaji wote wako tu sisi, hakuna aliondoka. Aliyokuwa anaanza first 11 hakuna mchezaji anayeondoka pale au aliondoka. Umeelewa vizuri?
Tumeboresha,
Maana yake sisi tumeboresha. Kama unavyoona wewe leo unaamua kula kwenye mkeka, kesho uweke meza nyumbani kwako. Umeelewa vizuri?
ni kuboresha.
Maana yake ni kuboresha tu. Lakini kwamba haya sungulumu ni ile ile, hakuna usumbufu.
Sitting room ndio
Umeelewa vizuri? Maana yake sisi kwenye utambulisho hatuleti wavunja kuni. Sisi hatuleti wavunja kuni.
Una maana gani?
Hatuleti kina Bob Marley, hatuleti kina Dube, kina Lucky Dube hawa. Umeelewa vizuri? Hawa hatuleti hao wenye rasta zile. Hakuna wavutavuta bangi pale ujue. Umeelewa vizuri eh?
kweli kweli,
Labda nikwambie, hatuleti watu wanaambiwa wana umri miaka 21 kumbe ana kiwalaza na kuambia kimshoko kwa nywele kumbe ana miaka 70 80. Umeelewa vizuri?
Imekuwaje mpaka kufikia wasema kuna uwalaza?
Nisikilize wewe, si unaonekana kwani kwenye media humo huoni? Kuna mchezaji pale amenitambulisha pale ana kiwalaza na kuambia kama moto wa kifuu. Umeelewa vizuri? Sasa ukirudi katika pointi yako kuhusu sisi utambulisho wetu, sisi tumetambulisha Mwamba wa Lusaka Chota Chama, umeelewa? Mwamba wa Lusaka tumemtambulisha fundi mmoja mwenye udambu udambu Iniesta.
na hakuna mwingine
Anaenda kukutana na nani? Na Xavi na yeye pale Iniesta na Busquets anaenda kukutana nao pale. Umeelewa vizuri? Yaani kuna Busquets, kuna Xavi na kuna mwenyewe baba Iniesta. Umeelewa vizuri? Alafu nyuma huku ndo kuna watu barabara. Sisi hatuna uvunja kuni. Na wamekutangazia pale nini? Posti hapa, ngoja niangalie. Wamekwambia nini? Walichokuambia. Wamekwambia nini? Ukainkawa nini ujue?
kwa kula.
Huyu ndugu yangu anasema, wewe mwandishi au hujaona? Ukainkawa kula moto unawaka.
6 usiku, 6 usiku inashuka chuma
Umeelewa vizuri? Saa 6 usiku. Nilikuambia mtoto mdogo ndo anatambulisha saa nani mchana, saa 7 mchana wanafunzi wanarudi shuleni ili wanaona tu kila kitu. Umeelewa vizuri? Mkubwa anatambulisha usiku, watoto wadogo wamelala kipindi hiko usiku wa manane.
usiku wa manane, wa manane, wa manane.
Usiku acha bangi. Umeelewa?
Nilikuwa naona MZEE wa Kilinge, nilikuwa naona kama vile ni uoga mpaka mnatambulisha usiku.
Sio uoga.
Shida ni nini?
Sio uoga, utulivu kidini, kiutamaduni na kiuhalisia na kila jambo. Umeelewa vizuri?
Usiku kuna utulivu.
Usiku kuna utulivu na ukimuomba Mungu wako usiku dua na yani dua, yani Mungu anakuambia ni bora ukitawaza usiku, yani uniombe. Umeelewa vizuri? Tia uzu, weka pale, kaa pale, niombe. Sasa sisi watoto wadogo wana nini ile? Pampers. Pampers eh? Na mkojo eh? Pampers imejaa nini? Imejaa mkojo eh? Umeelewa? Na usiku mtoto mdogo ujue anajinyea apelekwe chooni.
Ndio
Umeelewa vizuri? Akiamka asubuhi ndo mama mtu anachukua nepi na anaenda kuosha.
anaenda kumuosha.
Umeelewa vizuri? Sasa ile kazi sisi hatutaki aone, sisi baba watu sisi tunashughulika usiku, tunatambulisha vyetu. Sisi tunatambulisha vyuma usiku. Na ile fagia uwanja wameanza wao. Fagia uwanja kila sehemu wameanza. Timu ya timu wameanza wao, tukaja sisi. Unaelewa neno hilo? Tukaja kwenye utambulisho wameanza wao, tukaja sisi. Umeelewa vizuri? Wanaenda kwenye Simba Day wao, tunakuja sisi. Na maana wao ndo wanafagia uwanja, afu sisi tunakuja kumchukua mwali wetu kila sehemu. Sisi tunatambulisha usiku kwa sababu ndo usiku wenye baraka, usiku ambao uliotukuka, usiku ambayo umetulia, usiku bora, na Mwenyezi Mungu una uwezo wa kumlilia.
Utulivu
Eh bana, usiku uliko tulia na maombi, uende kanisani, uende msikitini usiku.
usiku kulikotulia, maombi Mungu anasikia vizuri sana. Usiku kumetulia,
Umeelewa vizuri? Hata ile nyota ya mwezi wa Ramadhani. Eh bwana, wewe Muislamu dini gani? Kuuliza kidogo.
Imani ipo hapo hapo.
Imani ipo hapa hapa. Mimi nishoiona. Umeelewa? Hata si ukienda upande wa Waislamu usiku maombi yanakuwa bora. Hata ukienda upande wa Kristo usiku maombi yanakuwa bora.
usiku kuna utulivu mzuri wa kumuomba Mungu.
Kuna utulivu mzuri wa kulia na Mungu wako.
Umeelewa vizuri? Na sisi wachezaji wetu wanakuja kutambulishwa usiku, ndio maana wanakuwa wakati wa utulivu, ndio maana wanakuwa watulivu kiwanjani mpaka nje ya uwanja.
Wakati wa utulivu mpaka nje ya uwanja
Umeelewa vizuri? Hata ukitafuta mtu, hata ukitafuta mtoto, unatafuta ile usiku kwa utulivu. Sasa sisi hapa wazee wa Kilinge tumewaambia Yanga Afrika usiku ni usiku mnene, usiku bora.
wa utulivu,
Leo saa 6 usiku kinashuka chuma.
chuma
Umeelewa vizuri? Anashuka chuma, yani weka bando. Wewe weka bando, lipia kadi. Unaona bwana, kwa mwanachama, alafu uangalie vitu vinavyoshuka. Sisi hatuleti watu wavuta bangi. Sisi hatuleti watu ambao unaweza kuwapata Tandale.
daima mbele
Sisi hatuleti watu wakapanda tweni. Sisi hatuleti watu makocha waliofeli. Sisi hatuleti watu makocha ambao wasaidizi kwa makocha, kocha mkuu. Umeelewa? Huu ndo ndongo na ufezuli tu. Umeelewa vizuri? Klabu kubwa kama Yanga ichukue kocha msaidizi, imweke pale awe kocha mkuu.
na malasta umo,
Mavi yake na kuja mavi hapa na Mbezi Beach.
na malasta umo,
Nakula mimi mwenyewe tu. Na marasta umo umo. Umeelewa vizuri? Neno hilo hakuna. Sasa ndugu yangu, leo tunatambulisha mchezaji, leo tunatambulisha mchezaji usiku. Wana Yanga wasubiri waone sura gani inakuja kushuka usiku.
chuma. Na sisi wenyewe hatulali mpaka 6 usiku.
Na sisi wenyewe hatulali. Mwana Yanga halali. Mimi mna bando humu nakwambia la shilingi 20,000 kwa niaba tu ya kuingia katika habari za Yanga zisinipite. Ndugu mwandishi.
Sasa sio si adhabu kama hamtolala usiku, si adhabu hiyo
Adhabu vipi? Adhabu vipi? Adhabu vipi? Mkubwa analala usiku.
kusubiria kwamba mpaka saa 6 usiku ndo.
Mkubwa analala usiku.
Saa 6 mkubwa analala, watoto wamekuwa wamelala kwa ajili ya kuwahi shule,
Mkubwa analala usiku. Mkubwa halali usiku. Mkubwa halali, watoto ndo wanalala usiku.
ili kesho wawahi shule.
Mkubwa halali. Ili kesho wewe hivi hujawahi kumwambia mwanao nenda kalale, uwe shule.
Kesho shule
Hujawahi? Wewe anakuambia baba kalale uwe kazini.
wewe umetulia,
Anakuambia. Anakuambia baba kalale uwe kazini.
kuna
Anakuambia neno gani? Yaani wewe unamwambia neno gani mtoto?
kalale, kesho wahi shule,
Awai wapi? Unaelewa vizuri? Ukichelewa viboko. Umeelewa vizuri? Wewe uambiwi na mkeo mume wangu kalale, wala wewe umwambii mke wako mke wangu nenda kalale.
kesho kazini.
Wakubwa wanaondoka wenyewe wanasema nimechoka kuangalia TV. Yaani mkubwa anaaga hivyo, nimechoka kuangalia TV, ngoja niende nikalale.
Na mzee Kilinge, kwa nini hamtoi taarifa zenu kwamba kila jambo lijulikane mpaka mnatambulisha usiku tu, kisirisiri usiku? Hii imekaa vipi?
Inatambulishwa usiku ni sisi tumiama huko.
Tumeshatoka huko,
Sisi tumiama. Ndugu yangu unasemaje?
tushatoka siku nyingi baba huko.
Yaani wewe bado uko pale pale. Yaani ndugu mwandishi wewe bado uko pale pale.
Enzi za kina Karinyo,
Leo kutambuliwa kufuata pale.
mati sikikili kikili kiki makelele, tushatoka.
Kikili kikili. Sisi tu ama huko baba.
Sisi tuko juu sasa hivi.
Sisi sio level, sisi Real Madrid.
Sisi zetu sasa hivi kina Mamelodi huko ndo level zetu sasa, kina Madrid
Real Madrid ndo level zetu sisi. Kina PSG ndo level zetu sisi. Unamwona Sheriff Hakim aliyokuja hapa. Ndo level zetu sisi.
tutembee, tunamtangaza mchezaji na Kigoma.
Sasa sisi tutangaza mchezaji pale, yani kila mtu mbuzi anakula majani anamuona. Mchezaji tutangaza saa 6 anakula majani anamuona.
Mwandishi atuombe msamaha bana.
Hebu tuombe samani ndugu yangu. Ili tuojiane kwanza, tuombe samani watu wa Yanga.
Umetukosea sana.
Hilo limepita,
Hiyo ilisha miaka mingi.
Ili tuoje Omba samaha, sema Yanga naomba samani.
hilo limepita kabisa. Mzee Kilinge limepita hilo kwa 100%.
Lipi sema kwanza Mzee Kilinge na mdau na wadau wako naomba radhi.
Mzee Kilinge, hilo limeisha kwa ubora wako ulionao, usemaji uliosema limeisha.
Kwa maana unakiri kutomba samani.
Limepita hilo.
Sisi sasa tunaendelea. Ndugu mwandishi, sikiliza vizuri. Sisi tumiama katika ile milengo ya Yanga kuwa kama madunduka hawa. Sisi tumiama.
Kelele nyingi mdomoni.
Kelele nyingi, mambo mengi, hakuna maana, mbilinge mbilinge nyingi. Mara leo mkataba sijui na nani voda jana. Haueleweki mkataba wenyewe, hauna mbele wala nyuma, unaona bana, una maslahi gani, yani haieleweki.
Mara unamtangaza mchezaji wa watu, kumbe bado ana mkataba kwenye timu yake.
Umeelewa vizuri? Ana mkataba mara timu ambayo ina yani sisi tumetoka kwenye migogoro migogoro hiyo ya kusema umetuibia mchezaji wetu, sisi tumetoka.
Tushatoka.
Kwanza nisikitike kwanza.
Ya unatukumbusha kama misiba ya siku nyingi huko zamani sana.
Bwana.
Hii level nyingine, next level.
Bwana, kuna nyimbo moja anasema nalia pole nalia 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 dunduka.
Pole pole sana. Pole basi, punguza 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 punguza.
Umeelewa vizuri eh? Ndio vitu ambayo yani sisi kule tumetoka sehemu ya kulia. Sisi tupo sehemu nyingine kabisa ambayo yani hatupati shida. Umeelewa ndugu mwandishi? Kwa maana hiyo leo ndugu mwandishi, wewe tulia, weka bando, angalia chuma. Tunaenda head to head. Yaani ngazi kwa ngazi. Huku wanachama wajiandikishe, huku wanachama wachukue kadi ili tuwapate kina Busquets wengine, ili tuwapate kina Iniesta wengine, ili tuwapate kina Xavi wengine. Unaelewa vizuri eh? Kwa sababu wachezaji wetu sisi sasa hivi mikataba mpaka mwaka 2027 huko. Hatuna mkataba mwaka mmoja mmoja sasa hivi 2027.
Ya kihuni.
Wao wanasema nasajili vijana.
Mikataba ya kihuni.
Vijana wenyewe wanapa mikataba miaka miwili miwili. Wewe uliwahi kuona? Ujue haya kwamba chenka.
Umeelewa vizuri? Hawa madunduka madunduka kweli. Ndio maana nakwambia hivyo ndugu yangu, ndugu mwandishi. Unajipya?
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, hivi ndio tunavyoachana na mzee Kilinge. Kikubwa ni kusubscribe hapa ili uendelee kupata madini yake. Asante sana.